Unapitisha, wengine wanasema hoja imeungwa mkono, mtu mmoja anasimama hoja imeungwa mkono. Walianza kwao upande wa kwao.
Jinsi ambavyo wanaendesha bunge bila kufuata utaratibu. Mmeona trick waliofanya kuleta wachangiaji wengi sana kutoka chama tawala. Na haya ni mambo ya msingi tunataka kujadili. Watu wanakufa, watu wanatekwa, watu wanapotea. Mijadala wanataka kuifanya kuwa mijadala rahisi, wakati ni mijadala inahusu maisha ya watu. Leo tunaongea watu wengi hawaonekani, wale ambao wenye majina makubwa na wale ambao wana majina madogo sana. Maiti zinaokotwa. Waziri anajibu, anasema maiti zinazookotwa pengine ni za wakimbizi. Yaani maana yake ana justify kwamba wakimbizi wanastahili kutupwa baharini, wanastahili kuuawa. Sasa mnaona kitu ambacho kimetokea. Tumenyimwa hata fursa ya kujadili mambo haya kama kambi ya upinzani ndani ya bunge. Tumenyimwa fursa kimkakati kabisa ya kufanya mambo haya. Mnaona yule mgombea nani, mbunge wetu wa CUF ambaye pia alitaka mambo ya msingi yajadiliwe, akaambiwa kwamba umeshapitwa na wakati. Mnaona sasa sisi tulikuwa lazima tusifike mwisho. Sasa haya mambo yanaumiza sana. Kwa hiyo tumeamua kuboycott kutoka nje, na tunaomba mpeleke hii message kwamba kama bunge leo linaweza likakataa kujadili maisha ya Watanzania, kama bunge leo linaweza likakataa kujadili watu wanaouawa, kama bunge leo sisi tunasema tuna majina ndani ya bunge ya watu ambao ni suspect wa mauaji yaliyotokea nchini. Mwenyekiti wa bunge anasimama kumtishia mbunge anataka kusaidia serikali katika mambo makubwa na ya msingi kama haya yanahusu maisha ya watu. Ili sio bunge tena, ili sio bunge tena. Na maana yake nini? Sasa hatuna bunge, hatuna polisi. Leo wabunge wa Chama cha Mapinduzi wamegeuka kuwa watetezi wa polisi. Mambo yote haya wanaakiri, lakini badala wasimame imara ili tuweze kurefem na kupata jeshi la polisi jema, wao wamekuwa watetezi wa jeshi la polisi. Maana yake nini? Polisi watakuwa na confidence ya kufanya mambo mabaya sana, kwa sababu bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi wamekubali kuwa watetezi wa matendo ya jeshi la polisi.
Asante. Haya, asanteni.
Hawa tutakuja kupambana nao.
Nani wabunge atusogea hapa. Hii ya kwetu sasa. Waandishi tunaomba kidogo.
Tutakuja kukosana. Anatuambia si watu wa Kigoma ni Warundi. Wewe ngoja.